Anayepata tangazo hili amwambie na mwingine. Kuna ugonjwa hatari ambao ni janga la kidunia kwa sasa, ugonjwa wa corona COVID-19. Ugonjwa huu kwa sasa umeshika kasi na ni hatari na ni tishio kwa maisha ya kibinadamu. Kwa hiyo yeyote atakayesikia tangazo la serikali awe makini kuzingatia maelekezo kama ilivyotolewa na serikali. Kwanza kabisa, ikiwezekana watu wakae majumbani mwao muda mrefu. Wewe chukua tu movie kakae ndani. Lakini pia chukua tahadhari ya mambo mengine mengi. Usisafiri usipokuwa na sababu au safari za kimsingi, yaani kusafiri safiri ovyo bila sababu. Epuka misongamano ya watu, kushikana mikono ovyo, kuvutana vutana, kukumbatiana. Useme oh, huyu ni ndugu yangu au ni kaka yangu, hawezi kuniambukiza. Huwezi kujua alikotoka. Kumbuka kunawa mikono mara kwa mara kila unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia unashauriwa kuvaa barakoa unapokuwa unatembea mtaani, lakini ikiwezekana stay home, stay safe. Usitembee tembee kama mimi nilivyokuwa ndani ya studio. Sintatoka hapa mpaka mwezi wa 5, hakuna atakayeniona, badala yake picha mimi nitakuwa natuma tu kwenye studio. Na nyinyi watu wenye studio, mtu yeyote ambaye anamiliki studio, studio yoyote ile, hakikisha umeweka ndoo ya maji na vitakasa mikono, maji yanayotiririka, kwa sababu mtu anayekuletea flash au external au anayekuja kuchoma CD huwezi kujua alikotoka, kuna nini na ametokea wapi. Japokuwa unamfahamu ni jirani yako, lakini pengine alikotokea tayari ameshabeba maambukizi kwenye mikono yake.